Apps zingine, mfano naomba labda niulize, labda kama una experience nayo, labda kuna app unaweza ukaambiwa download app fulani, ukiview videos unakuwa paid.
Sure.
Je, kuna ukweli wowote? Kwa maana wengine wanasema sijui unalipwa kwa bitcoins, sijui unafanyaje, yani hivyo. Kuna vitu vingi. Je, kuna ukweli wowote kwenye swala la kwamba ukiview videos unalipwa, yani wewe uliyetazama unalipwa? Je, kuna ukweli wowote kulingana na
Yes, hizo app zipo na sio kutazama tu, kuna nyingine za kuclick. Ukiclick tu unaenda kuna website unapewa pale link za website, una click. Ukiclick tu unalipwa. Lakini sasa zipo chache sana ambazo ni real, nyingi ni fake. Yeah. Ile hizo app zipo duniani kwa sababu kuna watu ambao maisha yao ni kama hizo za video. Sasa mtu anataka video yake kweli clear na watu, iangaliwe kweli na watu, ndio hizo kazi zake sasa. Kwa hizo app zipo na website zipo. Zipo hadi nyingine ambazo ni kwa ajili ya research tu. Unakuta kampuni inaweka tangazo lake kule kufanya research kwamba soko Tanzania inafanya vizuri kiasi gani. Kwa hiyo ukiingia kwa unasema inafanya vizuri, yaani kusema tu inafanya vizuri, unapata hela.
Okay.
But you need to know the real one.
Okay. Utanipa hiyo moja.
Don't worry.
Swali mengine hapa na pale. Nadhani saa yameisha.
Naomba tufanye maswali matatu ya mwisho.
Matatu ya mwisho. Tunaanza hapa tutamaliza. Basi anza. Kwa iko huko.
Okay, asante. Kuna akaunti nyingine unaweza ukafungua, mfano labda ni YouTube umefungua, alafu kuna matangazo ambayo yanakuja. Kuna matangazo mengine ambayo ukiclick unaambiwa weka password, weka sijui email yako. Ni ukweli kwamba ukiwa unaweka zile password na email yako kwamba mtu anapotaka kuhack ile account, email na password zinaenda kule ambako anakuwa na hack, ni kweli?
Okay. Swali zako ni nzuri sana. Kuna vitu viwili hapo. Kuna kitu kinaitwa phishing. Phishing ndio hiyo ambayo kama mtu anakutumia link. Hiyo inatumika sana kwenye Instagram sasa hivi. Mtu anakutumia link, anajifanya kwamba Instagram yako ina shida, ndio kuingiza email yako na password yako. Ukiingiza kwa watu hao ambao ni phishing, email yako na password anaipata. Kwa anaweza kaingia na kufanyia chochote anachokifanya, kama ni kukuhack au kufanya chochote. Ila kuna zile ambazo tangazo kama lipo YouTube, kwanza hilo ni wala uhakika, yaani ni watu ambao ni kampuni ambayo iko real. Lakini kwa nini anataka email yako na password? Obvious, hataki email yako na password ambayo unatumia kwenye ile YouTube yako. Ni email na password maybe kufungua ili uweze kuona vitu vyao, kwa sababu na mtu mwingine huwezi kuona material yao mpaka uweze kufungua account yao, si ndio? Ku sign up. So pale hushauri kuweka email yako na password ambayo unatumia YouTube. Unaweka email yako sawa na password yoyote ambayo itakusaidia wewe kuingia kwenye ule mfumo wake, kama ni website au ni application. Usitumie email yako na password yako ya kufungulia email. Password yako ya kufungulia email ni very very sensitive, unatakiwa uifiche unavyoweza. Na msiandike majina ya mama. Najua wengi hapa wameandika majina ya mama, nikiwaangalia tunaona hapo.